Afrika. Sasa tunaye mchezaji mwandamizi Abdultwalibu MSHERY. Kesho ni nafasi yenu wachezaji. Mchezo wa kwanza tayari mmepata ushindi mkubwa, lakini kesho mnarudiana na mpinzani yule yule, lakini sasa ni mchezo ambao mnakuwa nyumbani japokuwa kwenye uwanja ule ule. Kwenu wachezaji, mambo yako
Kwetu sisi ipo kama ilivyo kwa mwalimu. Kwa hiyo sisi tutafuata maelekezo ya mwalimu kama atakavyohitaji, tutaweza kutekeleza kile mwalimu ambacho anahitaji.
Maswali? Maswali?
Naitwa News Hapo kutoka 69 Media. Hapo mchezo wa kesho tumeona mchezo uliopita ambapo mmeweza kushinda magoli 4-0. Mnaupa uzito gani mchezo wa kesho ambapo mkiwa mnatafuta nafasi ya kwenda katika hatua kubwa, tukifahamu kile ambacho mkifanya mchezo uliopita?
Hatufikirii mechi iliyopita, tunaangalia mechi inayokuja kwa sababu bado tuna malengo kwenda kushinda na kufuzu vizuri katika nafasi inayokuja. Kwa hiyo mchezo unaofuata tutachukulia kama tunaanza round, kama tunaanza mechi ya kwanza. Kwa hiyo hatufikiria mechi iliyopita.
Swali lingine?
Naitwa Jacob Kapaya kutoka Clouds Media. Morali ya wachezaji ipo vipi kuelekea mchezo wa hapo kesho? Lakini pia goli la mama limewapa hamasa gani kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho?
Morali kwetu bado itabaki kuwa juu kama nilivyosema hapo awali, na hamasa ya mama tunaifikiria sana, kwa hiyo inazidi kutupa morali kuweza kufanya vizuri katika mchezo unaofuata.
Swali lingine? Maswali mawili ya mwisho kwa MSHERY.
Habari za asubuhi MSHERY. Mchezo uliopita mlishinda mabao 4-0 dhidi ya Vital'O. Bila shaka kwa sababu pia ulikuwa unahesabika kama ni mchezo wa ugenini, kuna namna ambavyo wachezaji inawezekana mkawa mnauchukulia ni mchezo rahisi. Pengine mchezo wenu wa kesho dhidi ya hawa Vital'O, mchezo wa marejeano, ninyi kama wachezaji mtauchukulia ni mchezo wa aina gani? Kwa sababu mchezo wa kwanza mlishinda mabao 4-0. Inawezekana kambini ama sehemu ambapo mlikuwa mnafanya mazoezi mnaamini kwamba tayari mmeshapita na kesho ikawa inatumika ni sehemu ya kushow.
Sisi kama wachezaji morali yetu iko pale pale, lakini kiufundi zaidi mwalimu amekuwa ameshaona na anajua mechi inayofuata inahitaji nini. Kwa hiyo sisi tutafuata maelekezo ya mwalimu kama atakavyokuwa anahitaji.
Swali moja la mwisho. Swali moja la mwisho. Yes.
Asante, naitwa Justin Cosan kutoka Ushindi TV. Swali langu ni nataka kufahamu kwa upande wenu mara baada ya kusikia kwamba CAF umeweza kuchagua Tanzania na Young Africans kuwa sehemu ya ufunguzi wa michuano ya klabu bingwa. Kwa upande wenu ninyi wachezaji, pengine kesho inawezekana mkaja na feeling ya tofauti katika pitch.
Of course itakuwa hivyo, na swala hilo sio kwetu wachezaji peke yetu, lakini kwa Tanzania nzima. Actually kwa Yanga, TFF, kwani kwa ujumla ni kwa Tanzania, ni jambo zuri na linatupa nguvu pia kuweza kufanya vizuri katika mchezo wetu unaofuata.